So kwa majina ni Michael Joseph Wafula, nimetoka Kariobangi North Ward in Embakasi North constituency. So leo tumekuja public participation ya budget estimates ama program based budget, na imekuwa huku Dandora Ward 3. Na hii public participation ndio imeisha, and it was so unfortunate because number one, mobilization it was so poor, na tumeelezwa kinagaubaga with the staff from the Nairobi City County kwamba MCAs walipatiwa pesa mobilization, they did not do any mobilization, hakuna kitu yote yenye walifanya. Number two ni kwamba notice ya public participation ilitolewa very late, actually hours to public participation. Saa tunashangaa hii mambo ya public participation, hii serikali inataka tuende nayo wapi? Another thing ni in terms of transparency. Juzi tumeona Budget Hub ime release survey ya county budget transparency survey, na tumeona kwamba Nairobi County imekuwa almost tuko number 17. Number 1 ilikuwa West Pokot, number 2 Makueni, then Busia. And now these things, tunaona vitu kama hizo ndo zina happen kwa ground. Sharing information, this county has been so mean with information. So nikidig into what has transpired in the public participation, number one, turnout imekuwa so low. Number two, actually kuna Ward 1 Dandora public participation ikianza at around 11 a.m. haikuwa na mtu hata mmoja representative. Sawa sawa. Dandora Ward 1. Kariobangi we were only two, then later we were joined with another lady, tukakuwa watatu. You get? So majority of participants walikuwa from Dandora phase 3. And things hazijakuwa vizuri because on that budget estimates kuna vitu zenye wameongezea. For example, tumeona kwamba kuna studios zinatengenezwa from to each to 17 counties, na tunajiuliza kwamba hizi vitu zote ziliproposiwa wapi? Iko kwa CIDP, iko kwa ADP, wananchi wanajua au wenyewe ndo walichagua ama wenyewe ndo walipropose this particular project kwa hii ADP. We are living on a borrowing slate, and as young people sai kila mtu ni capitalist, kila mtu anataka tu kuomoka, and it's structured by the government because hakuna vile tunaweza budget kwa kitu yenye it's not realistic. Tunajua hii ndio uwezo wetu, and again tuna go overboard, hapo ndo tunajiingiza kwa madeni and stuff. Na wakijua kuna watu wenye walipi ushuru, serikali iko na all instruments, wako na DCI, wako na EACC, wanaweza enda huko wajue nani na nani alipi ushuru. So hizi vitu zote ni ma side shows zenye wajaribu kutuonyesha kwamba ati hawawezi commit target revenue yenye wana envision kwa each and every financial year.